26 bado ni mbichi.
Ndio.
Epuka kuchunguza mambo ya watu.
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DSTV, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.
Mambo vipi mtazamaji wetu wa Kemgongo TV, karibu sana siku ya leo ya tarehe 23 mwezi wa kwanza ya mwaka 2026.
Ndio. Sita.
Ndio tuko hapa kwa Ijumaa fulani hivi mkatulivu.
Hivi kumbe leo Ijumaa.
Umekaa Jumatatu. Mimi kwangu namshukuru Mungu.
Kumbe leo weekend.
Leo ni weekend.
Sawa.
Tafute chimbo tu la biriani na vitu kama hivyo.
Ndio.
Sasa hapa magazeti ambayo tuko nayo kwa siku ya leo, nina Habari Leo, nina Mwananchi pamoja.
Ndio. Gazeti la Nipashe, Uhuru, Mwana Sport.
Wachambuzi wako ni wale wale Olivia Moses na Damian Haule.
Ndio.
Anayetufanya tunaonekana hapa ni director Majani nyuma ya kamera pale.
Majani.
Kwa kwanza kabisa tunaanza na gazeti la Habari Leo.
Ndio.
Tunaambiwa Samia ataja mambo matatu ulinzi mazingira. Habari hiyo utaipata pale kwenye kurasa namba 3 ili kujua zaidi. Lakini tunaambiwa Mwigulu azuia kutatua kero kwa barua. Utaipata habari hiyo kwenye kurasa namba 2.
Ndio.
Chadema kujenga chuo da kumuenzi Mtei. Kumuenzi marehemu Mtei hapo.
Ese.
Ndio, utapata kwenye kurasa namba 3. Mavunde aonya maofisa ya madini wa mikoa. Amewaonya nini na kwa nini amewaonya?
Ndio.
Utapata habari hiyo kwenye kurasa namba 3. Na tunaambia mtoto wa Jenista aongoza kura Peramiho. Uchaguzi ni Februari 26, lakini zile kura za maoni zile kashapita.
Ndio. Za mwanzo zile.
Kashapita.
Mambo hayo.
Mambo hayo. Na kwa kumalizia kwenye gazeti la Habari Leo tunaambiwa mazungumzo muhimu kuiponya Tanzania baada ya vurugu. Na habari hiyo utaipata pale kwenye kurasa namba 12, karibu hapo kwako.
Okay. Nimekamata gazeti la Nipashe hapa.
Sawa.
Gazeti la Nipashe linasema vurugu Oktoba 29. Wazee idadi vifo ieleweke.
Okay.
Wazee hao. Hapa anasema wacharuka wakidai kuna vikohozi. Vikohozi vitatu vingine vinavyoambatana nayo. Kuvifanyia kazi kitendawili. Wagusa katiba mpya na tume ya maridhiano.
Sawa sawa.
Habari nyingine nasema Heche, ndoto ya Mtei sasa inaonekana wazi.
Wanamwenzi.
Wazi, inaonekana wazi. Lakini hapa kwa kuangalia tena habari nyingine kwenye Nipashe, viongozi wote kijijini wajiuzulu wakidai kukandamizwa.
Tena.
Watu wamejiuzulu bwana. Kijijini huko.
Ndio.
Pension kwa wazee, sheria mahali vyatikisa mkutano wa CCM. Lakini kwa kumalizia hapa kwenye gazeti hili la Nipashe, habari ya mwisho kabisa inasema Rais Samia kupanda miti siku yake ya kuzaliwa. Happy birthday to you, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wa Tanzania, ndio.
Yes. Nimemaliza hivyo Oli.
Asante. Kwenye gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo tunaambiwa mrithi wa Jenista Peramiho, sekeseke la tikisa TAKUKURU yaingia.
Ndio. Hayo ni yote mambo ya huku Peramiho.
Rushwa yatajwa kutumika, kura za mtoto wa Jenista za zua balaa. Utaipata hapo kwenye kurasa namba 4.
Haya, ngoja tusubiri mpaka mwisho.
Gazeti ni la Mwananchi. Mpaka mwisho, mpaka pale Februari 26.
Itakuwa ndio.
Ndio. Vyoo stendi ya Magufuli havina maji, abiria wa haha.
Bwana, inakuwaje tena?
Kurasa namba 5 hapo utaipata na kuisoma zaidi. Mwigulu awashika pabaya vigogo. Amewashika pabaya kiaje?
Shika wapi huyo? Shika kooni.
Kurasa namba 2 utaipata hapo. Wazee wataja mambo manne kuponya taifa. Kurasa namba 3. Lakini tunaambiwa hapa, nikimalizia kwenye gazeti la Mwananchi, kauli za Trump zaitibua dunia, UN njia panda.
Ndio. Watu wanatibuka.
Wanatibuka kabisa.
Mataifa yanatibuka.
Karibu hapo kwako.
Trump.
Trump bwana ana shida gani huyu Trump?
Ameishika dunia madai. Ndio.
Gazeti la Uhuru.
Sawa.
Ehe, urasimu sasa basi. Mheshimiwa huyo waziri mkuu.
Sawa.
Waziri mkuu.
Mkuu.
Watalii Zanzibar wafurika. Bwana na mimi nafurika. Ogelea, furika.
Mapato tu hapo.
Hapo uchumi unakuwa Zanzibar.
Unapanda.
Unapanda kweli kweli. Pombe ya posa yasababisha mauaji. Bwana pombe ya posa, bwana ukitolewa posa kumbe kwenu huko mna watu.
Yaani tena mimi nikitoa pesa mimi ndo nakuwa kama vile dalali kwa sababu mimi hapa naolewa naulizwa Damian ana uchumi gani huko? Kwa kama uchumi wako ni mzuri, naambia bwana huyu mtwangeni milioni 10 mahari. Kama ni mbaya huyu bwana 50,000 tu.
I say
Umeona Kwa mimi nina cha kupewa na wazazi wana cha kupewa. Kwa hiyo kama kadalali fulani hivi.
balaa. Sasa hii inasema pombe ya posa. Kwa hiyo labda ukitolewa posa watu sijui wananyweshwa pombe, sasa watu wanywe pombe, mambo ya mila hayo.
Mambo hasa ni mambo ya mila kwa sababu ukienda kutoa pesa wewe ni mikono mitupu.
Lazima watu wanywe pombe na hela, pesa.
Sawa sawa. Ndio.
Sawa, hapo tumemaliza hivyo. Habari nyingine inasema wabunge wakata mzizi wa fitina.
Upi?
Uhuru huyo. Umchukue Uhuru utajua hapa ukurasa huu namba 4.
Kurasa namba ngapi? Sawa sawa.
Namba 4.
Sawa.
Habari nyingine hapa, Rais Daktari Samia kinara kuhifadhi mazingira upandaji miti.
Kabisa.
Rais anakuwa mstari wa mbele kupanda miti.
Wa mbele. Mfano.
Sasa sisi kwa nini tusipande miti? Jamani, tupande miti. Miti inatusaidia sana.
Sawa sawa. Hewa safi.
Hewa safi, mbao, muda wa kiangazi pia kivuli. Ama sivyo bwana?
Sawa sawa. Kabisa.
Kiongozi atoboa siri uimara wa CCM. Yote hayo gazeti la Uhuru. Nimemaliza hivyo. Olivia Moses, kwako una nini?
Kwa kumalizia na gazeti la Majira, tunaambiwa Butiku ataka Watanzania kuendeleza mshikamano.
Twende kazi. Butiku.
Ni baada ya vurugu za Oktoba ameongea hayo, baada anakumbushia zile.
Okay.
Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na mshikamano.
Kabisa.
Kurasa namba 4 utaipata hiyo.
Kabisa.
Samia kuongoza upandaji miti siku ya kuzaliwa kwake, mfano wa kuigwa kabisa.
Mfano.
Kurasa namba 4 unaipata hapo. Trilioni 1.5 za umeme vitongoji Ndejembi.
Ha? Mambo hayo.
Mambo hayo. Kurasa namba 4 pia utaipata. Tunataka kazi za serikali zifanyike makao makuu ya nchi, maneno ya Mwigulu Nchemba hayo, waziri mkuu aliongea jana hapo.
Ndio.
Kurasa namba 4 pia utaipata habari hiyo. Lakini tunaambiwa TRA, SSRA kuanzisha ushirikiano masuala ya kodi.
Ndio. Kuanzisha ushirikiano masuala ya kodi.
Ushirikiano masuala ya kodi.
Kitu bora hicho. Washikilia hapo hapo.
Kurasa namba 2.
Sawa.
TMDA yafafanua dawa zilizozungumziwa wakati mmoja. Ni zipi hizo?
Dawa gani hizo?
Kurasa namba 3 utaipata hapo.
Ndio.
Nchi 7 kujiunga baraza la amani la Trump. Kurasa namba 19. Na kwa kumalizia kwenye gazeti la Mwananchi upande wa afya tunaambiwa mitindo ya namna hii inavyoboresha ushauri wa kifedha.
Twende kazi.
Mitindo gani?
Mtindo gani tena hiyo? Au ndio hiyo gani wa kusuka?
Mitindo gani? Mimi sijui. Kurasa namba 15 utaipata hapo.
Sawa.
Karibu kwenye habari za michezo.
Bwana, michezo leo.
Sawa.
Oli, naomba nisome nikiwa nimesimama.
Usisimame.
Unaruhusu?
Hapana, kaa tu, kaa tu.
Nikae.
Kaa tu.
Sawa.
Kaa tu afu soma kwa herufi kubwa.
Kwa herufi kubwa.
Ndio.
Leo kama ulikuwa hujui sasa, kabla sijaenda kwenye gazeti la Mwanaspoti, nikwambie tu kwamba mashindano ya CAF Champions League, Young Africans, Simba Sports Club ni leo mwanangu, ni leo patachimbika.
Patachimbika.
Wawakilishi pekee yao katika ukanda huu wa Afrika Mashariki.
Sawa sawa.
Wala msihofu, DEPU Pacome wabeba tumaini. Hebu beba basi tumaini nikone. Tumaini ulibebe.
Tumaini kwa imani tu ndugu yangu. Haishikiki.
Hayo ni maneno ya nani hayo? Hayo ni maneno ya mashabiki wanachama, yani watu wa Yanga.
Sawa.
Wanaamini hivyo. Na Yanga sasa hivi imekuwa tishio, unajua. Yanga sasa hivi imekuwa tishio au unaonaje?
Naona. Ila mbio za sakafuni.
Wakikusikia ngoma ngumu. Bwana, ngoma hapa watu wasiofu. Sasa huku tena ngoma ngumu. Kuna nini tena?
Kunani?
Baka ana kibarua agusia ishu ya Chama.
Sawa sawa.
So Chama si amerudi kule Msimbazi. Chama akarudi.
Ndio.
Ndio.
Eti watu wanasema mzee, mzee, ngoja
Ana uzee gani?
Watamuona watu wa Simba waambii jambo hapo bwana. Watu wa Simba waambii jambo.
Sawa.
Sasa Oli anasema hivi, leo Ijumaa Namungo anacheza na Coastal Union Mangush.
Ndio. Ndio.
Coastal Union, unajua mimi ni Coast eh?
Yeah, okay.
Coast.
Nipo mimi mwenyewe ni Coast Union.
Coastal Union Mangush leo tunaingia dimbani leo kucheza sasa na Namungo.
Ndio.
Namungo tunampiga huko huko Majaliwa.
Sawa sawa.
Lakini habari ambazo zimetapakaa siku ya leo na kwa kukukumbusha tu mtazamaji wetu wa Kemgongo TV, kipindi namba 1 cha kutoka magazetini.
Sawa sawa.
Usiache kutazama mchezo wa leo. Young Africans atakuwa ugenini kucheza na National Al Ahly pale nchini Misri.
Sawa.
Leo Yanga anaenda kuondoka na ushindi. Tuna imani hivyo wa Tanzania na wadau wa soka.
Amina.
Lakini siku ya kesho Jumamosi, Simba Sports Club naye pia yuko ugenini anacheza na Esperance de Tunis, CAF Champions League. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Yanga na Simba.
Sawa. Mungu ibariki.
Yes. Sasa mimi nimemaliza hivyo kwenye habari hizi za michezo.
Sawa. Neno la leo nataka tu nikwambie kwamba ndo tumeingia mwaka 2026, bado ni mbichi.
Tuambie. Ndio.
Epuka kuchunguza mambo ya watu. Tulia. Dili na yanayo kuhusu tu. Yasio kuhusu waachie wahusika.
Bana.
Huko kufuatilia mambo ya watu yasio kuhusu huko kuna kufanya urudi nyuma kuhusu maisha yako. Kwa hiyo kisicho kuhusu ndugu yangu achana nacho ili maisha yako yaendelee vizuri.
Natoka.
Yalikuwa ni hayo tu. Mjanja usichoke. Mjanja.
Mjanja.
Uko Dodoma, una mpango kwenda Dodoma, umepita Dodoma, alafu unajiuliza utapumzika wapi?
Ndio.
Utakula wapi?
Sehemu ni moja tu.
Gari yako unapaki wapi?
Sehemu ni moja tu.
Ni moja tu. Ni 5G Hotel.
Ndio.
Wako pale. Tulikuwa hapa weekend fulani hivi imeanza ya tarehe 23 ya mwezi wa kwanza mwaka 2026.
Ndio. Sita.
Ndio. Naitwa Olivia Moses, bila kusahau niko na mchambuzi wa siku zote hapa Bwana Damian Haule, na anayetufanya tunang'ara kwenye screen yako ni director Majan.
Rebecca. Director Majan.
Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Weekend njema.
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DSTV, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.